Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake ambao umekuwa mwingi kwetu, hata ametupa neema na kibali cha kuwepo kwake asubuhi hii ya leo. Awali ya yote, kwa unyenyekevu mkubwa, napenda nimshukuru sana Mungu kwa kibali alichonipa kuwa mbele yako asubuhi hii ya leo kwa ajili ya kuyazungumza maneno machache ya usuo ufalme wake. Lakini pili, napenda kushukuru sana ofisi ya mchungaji pamoja na ofisi ya uinjilisti, baraza la wazee ambao wameweza kuniamini na kunipa neema na kibali hichi cha kusimama mbele ya watu wa Mungu kusema machache. Nanyenyekea sana mbele ya Mungu na mbele yenu kwa sababu nafasi hii ni ya neema. Bwana asifiwe sana. Mchungaji amenitambulisha vizuri sana. Naitwa Molel Mesarieki, nasoma Educational Psychology mwaka wa pili sasa, lakini kwa neema ya Mungu ni mratibu wa maombi wa USSF Mlimani. Kwa sababu muda wangu ni mchache sana, naomba niende moja kwa moja kwenye somo ambalo natamani tujifunze kwa dakika chache. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, sina shaka na yeye kwa sababu yuko hapa na atakuhudumia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni wewe tu kuwa tayari kujifunza na kupokea kwa ajili ya wewe na maisha ya kwako. Kanisa, tuna somo linalosema kutambua na kuishi katika nafasi. Kutambua na kuishi katika nafasi. Understand and living your position. Understanding and living your position. Na kama ambavyo mchungaji ametangulia kusoma kitabu cha Habakuki mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili, ni neno ambalo limekuwa likiwaka ndani yangu, likinifundisha mengi ndani yangu. Habakuki anazungumza, anasema kwamba nitasimama katika zamu yangu ili nipate kuona atakaloniambia Bwana kwa habari ya kulalamika kwangu. Bwana asifiwe sana. Kanisa, tunapozungumza habari ya nafasi, unaweza ukawa na tafsiri nyingi sana au na maana nyingi sana kuhusiana na nafasi. Ukizungumza nafasi, unaweza ukawa na definition zako nyingi au na maana nyingi ambazo unaweza ukazitoa wewe mwenyewe. Nafasi ni nini? Lakini kwa ufupi sana mimi nitazungumza kwa uelewa ambao Bwana amenipa, alafu tutaendelea mbele. Unapozungumza nafasi, nafasi ni sehemu au ni mamlaka ambayo Mungu amempa mwanadamu au mwanadamu amepata, aidha kwa kupewa na Mungu, kwa kupewa na uongozi, whatever the case, lakini ni nafasi, ni sehemu, ni mamlaka fulani. Na nafasi pia inaweza ikawa ni wajibu ambao mtu anakuwa nao au mtu anapaswa kuutimiza. Kwa hiyo tunapozungumza kutambua nafasi, maanake ni kutambua wajibu, maanake ni kutambua kwamba wewe ni nani au wewe unapaswa kufanya nini kwa wakati gani, kwa mahali gani. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini tunatambua nafasi? Tunatambua nafasi kwa sababu nafasi yako wewe ndio itakao kufanya wewe kuwajibika vizuri. Lakini pia nafasi inaambatana na utii pamoja na wajibu kama nilivyosema. Nafasi ikikosa utii inaweza ikaondoka. Ukipewa nafasi fulani ya kuwa mahali fulani kama kiongozi au kama mwanafunzi au kama mtu yeyote yule, ukipewa nafasi ukashindwa kuitii ile nafasi au ukashindwa kuwajibika vyema kwenye nafasi ile, tafsiri yake ni kwamba nafasi hiyo inaweza ikaondoka. Na shetani pia, kama kuna jambo ambalo shetani anashughulika nalo kwa watu wa Mungu, mara nyingi huwa anashughulika na nafasi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Shetani anafahamu kabisa kwamba mtu akitambua nafasi yake, akasimama katika nafasi yake, kuna mambo yatafanyika. Kwa hiyo wakati mwingi shetani amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba mwanadamu, hasa Mkristo, wewe huwezi ukakaa kwenye nafasi yako wewe. Ndio maana kuna mambo huwezi kuyafanya. Unatamani uyafanye lakini huwezi kuyafanya. Unatamani uombe lakini unashindwa kuomba. Unatamani uhudhurie mikesha lakini kuna sometimes unafeli kwa sababu shetani anapambana kuinyang'anya nafasi au kuikalia nafasi yako. Na uhakika ni kwamba nafasi yako ikikaliwa na ibilisi au ikichukuliwa na mtu tofauti na wewe, wewe hautakuwa yule ambaye ulikusudiwa kuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba wewe umeitwa katika nafasi gani na kufanya nini kwa wakati ule katika nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapo watumishi wa Mungu ambao walitambua nafasi zao na nafasi hizo zikawavusha, nafasi hizo zikawafanya kufikia mambo makubwa na kufanya mambo makubwa sana.
Na wakati tunaendelea hapa, nitakuwa na kuonyesha hawa watu ambao Mungu aliwapa neema ya kufahamu nafasi zao, ili na wewe upate shauku ya kutambua nafasi yako. Bahati mbaya ni kwamba unaweza kuwa unatambua nafasi yako lakini hauitumikii ipasavyo, nayo ni hasara tupu. Ukiifahamu nafasi alafu usiitumikie vyema, unafahamu kwamba wewe ni mwanafunzi, you know your position, your responsibility, then you are not doing effectively, automatically you will fail. Bwana asifiwe sana. Na ukifahamu wewe ni mtumishi wa Mungu halafu haumtumikii Mungu kwa nafasi aliyokupa kiuhalisia, utashindwa kufikia mambo ambayo au viwango ambavyo Mungu anatamani ufikie. Bwana asifiwe sana. Kanisa, why do we understand our position? Why is it important to understand and to live our position? Kwa nini ni muhimu sana kutambua na kuishi katika nafasi zetu kama Wakristo, kama vijana, kama watumishi, kama watu wenye familia? Kwa nini ni muhimu? Why? Kwa nini tu tusikae tukakaa kawaida tu hata tusipotambua, tusipojua? Kuna umuhimu mkubwa au kuna sababu nyingi, lakini nitazungumza chache kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, within our position is where our blessings are found. Katika nafasi zetu ndipo baraka zetu zinakopatikana. Bwana asifiwe sana. Nafasi imebeba baraka zako. Nafasi yako kama mama kwenye familia, utakapoitumikia kwa uaminifu nafasi yako, hapo ndiko kuna baraka zako. Nafasi yako kama mwanafunzi, utakapowajibika vizuri, baraka zako za mafanikio ziko hapo. Kama ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji, ni mhubiri, utakaposimama kwenye nafasi yako wewe na kuitumikia vizuri, baraka zako ziko hapo. Na ndio maana shetani anang'ang'ana sana kuinyang'anya nafasi yako. Mwanzo 22 mstari wa 15 na mpaka 17. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 15 hata wa 17. Kuna mambo fulani ambayo Abraham aliyafanya na Mungu akafanya kitu fulani kwake, na Mungu akadhihirisha baraka zake kwa Abraham. Naweza tukasoma Mwanzo 22:15 mpaka 17. Ni kuonyesha kwamba baraka zako zimekaa kwenye nafasi yako. Utakapoitambua na kuitumikia nafasi yako, baraka zako ziko hapo hapo. Mwanzo 22:15 hata 17.
Mwanzo 22:15 hadi 17. Ni hivyo.
Amen.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa kawaida unaweza ukafikiria kwamba ilikuwa rahisi Ibrahim na Mungu. Mungu alipomwambia Ibrahim amtolee sadaka ya mwanawe pekee Isaka, Ibrahim alimtii Mungu. Nimekuambia nafasi inaambatana na utii. Kwa hiyo Ibrahim aliambiwa atoe sadaka. Ukianzia mstari wa kwanza utaona Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia amtoe Isaka mwanae. Ibrahim akafanya hivyo. Akaenda amefika mahali anataka kumtoa Isaka, malaika wa Bwana akatokea akamwambia, Bwana amesikia, nimejua kwamba unanipenda. Na Mungu akampa Ibrahim kondoo akamtoa sadaka badala ya mwanawe Isaka. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akazungumza nini kwa Ibrahim sasa? Hapo ndipo Mungu alipoachilia baraka kwa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alitambua nafasi yake ambayo ni Abraham. Alitambua kwamba nikisimama katika Bwana napaswa kumtii Bwana kila wakati. Kila atakaloniambia Bwana ni wajibu wangu kutii, ni wajibu wangu kufanya, ni wajibu wangu kutekeleza, ni wajibu wangu kulifanya hilo. Kwa hiyo Ibrahim hakumzuilia Mungu chochote, kwa sababu tu alifahamu kwamba mimi kwa Bwana ni mtoto, mimi kwa Bwana ni mtumwa, mimi kwa Bwana si chochote. Kwa hiyo kila atakachoniambia Bwana ndicho nitakachokifanya. Kwa hiyo hata alipoambiwa mtoe Isaka mwanaye, alimtoa na Mungu akaahidi kumbariki. Amesema, Bwana, nimeapa kukubariki nitakubariki na kuzidisha uzao wako nitauzidisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna baraka ambazo hautakaa uzipate until you become and standing on your position, mpaka ukae kwenye nafasi yako. Unaweza ukashangaa wenzako wanafanya biashara wanabarikiwa, wenzako wanaomba wanajibiwa, wenzako wanasoma wanafaulu, lakini wewe mambo yako yanaenda hovyo hovyo. Asesi vizuri kama uko kwenye nafasi yako. Angalia vizuri kama Mungu umempa nafasi kwenye maisha yako.
Angalia vizuri kama unatimiza wajibu kwenye nafasi yako, kwa sababu wanaofanikiwa au wanaopokea baraka ni wale ambao wanatimiza wajibu kwenye nafasi zao. Kama ni mama, ukitimiza wajibu kwenye familia yako, hakuna namna baraka zitakuepuka. Kama ni wanafunzi hata shuleni kawaida, ukitimiza wajibu wako darasani, ukasimama kwenye nafasi yako, hakuna namna utashindwa kufaulu. Ni rahisi sana kufanikiwa au kupokea baraka ukiwa kwenye nafasi yako. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu, tutasoma hapa Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na kuendelea, anaelekeza, anasema kwamba itakuwa hata utakapoashikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizavyo hivi leo, baraka zote hizi zitaambatana na wewe. Anamimina baraka nyingi pale. The problem is that we are looking for blessings without implementing our duties, without being on our positions. Tunatafuta baraka bila kusimama kwenye nafasi zetu. Haiwezekani. Mwambie jirani, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna baraka zimeainishwa pale, utakuwa kichwa wala sio mkia, utakuwa nani, lakini ni mpaka uyafanye maagizo ya Mungu, mpaka ukae kwenye nafasi yako, mpaka ukae vizuri na Mungu, mpaka ujitambue vizuri. Mimi ni kijana, natakiwa nimche Bwana. Mimi ni binti, natakiwa nijitunze. Mimi ni baba, natakiwa nikae kama baba kwenye familia. Mimi ni mfanyakazi, natakiwa nikae vizuri ofisini kwangu, niwajibike ipasavyo kwenye nafasi yangu. Shetani anafahamu hilo. Ukiwajibika vizuri, baraka zako ziko kwenye nafasi yako, namna utakavyowajibika. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kuonyesha jambo la pili ambalo lipo kwenye nafasi, na ni muhimu sana kuelewa nafasi yako, kwa sababu kwenye nafasi yako kuna mambo ambayo Mungu anakuwa anayafanya. Our position determine our destiny. Nafasi zetu ndizo zilizobeba hatima zetu. Kwa nafasi yako imebeba hatima yako. Nafasi yako wewe, namna utakavyoitumikia au namna utakavyotembea, utakavyoishi nafasi yako itakuamulia uwe nani. Kitabu cha Danieli 3:24 na kuendelea, utawaona Shadrach na Meshach na Abednego walichofanyiwa. Walitupwa kwenye tanuru la moto na mfalme Nebukadneza, lakini nafasi zao zikachange, zikadetermine destiny yao, kwa sababu waliamua kusimama kwenye nafasi zao za kumtumikia Mungu na kuto kuiabudu miungu mingine. Na mwisho wa siku mfalme Nebukadneza akamkiri Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa hiyo wale vijana destiny yao ikawa nzuri, ikawa njema, wakashinda, hatima zao zikaonekana. Kitabu cha Mwanzo 37 utamuona Yusufu. Yusufu kuna namna ambavyo alipitia mambo fulani fulani tokea akiwa mtoto. Alikuwa anaona maono. Kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nao kama mtoto, kuna wakati mwingine hakusikilizwa, kuna wakati mwingine hawakumuelewa vizuri. Lakini ilipofika mahali Bwana alimtambulisha Yusufu kwa namna ya ajabu sana. Alipoenda kwa Potifa kama mfanyakazi, mke wa Potifa alipotaka kulala naye, Yusufu alikimbia bila kujali watamuonaje, alikimbia, aliondoka sana, anasema nimfanyaje ubaya mkubwa namna hii, nimkose Bwana? Kwa hiyo akatambua kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nafasi yangu ni hii na si vinginevyo. Kwa hiyo hatima ya Yusufu ikawa kwenye nafasi yake. Ndio maana alipoenda gerezani akaitwa, akatafsiri ndoto, baadaye akawa waziri mkuu. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali huwezi kufika usipotambua nafasi yako na kuiishi vyema. Lakini ukitambua nafasi yako, hatima yako, destination yako lazima itakuwa nzuri, lazima itakuwa ya faida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu amefika mahali fulani, amefikia viwango fulani, uwe na uhakika kwamba mtu huyo kwa namna moja ama nyingine ameitumikia na kuitambua nafasi yake. Hatima yako iko kwenye nafasi yako wewe. Ukiamua kuiua, it's up to you. Ukiamua kuitengeneza ni wewe, lakini ipo kwenye nafasi yako. Kitabu cha Danieli mlango wa 6 utamuona Danieli alichofanyiwa. Tusome mstari mmoja au miwili. Danieli 6 mstari wa 4. Afu taruka tutasoma wa 21. Danieli 6:4.
Danieli 6
Mstari wa 4 na wa 21.
mstari wa 4 na wa 21. Neno la Mungu linasema, mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikastawi katika nyumba yangu ya enzi. Sorry.
6 6 6.
Nimesoma sura ya 6 mstari wa 4.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mstari wa 21 inasema, ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Amen.
Okay. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea mbele kidogo, kuna maneno ambayo Daniel anaendelea kuyazungumza na mfalme. Lakini kwenye mstari wa 4 hapo, Daniel alishtakiwa kwa sababu alikuwa kwenye nafasi yake. Kukaa kwenye nafasi haimaanishi kwamba utakuwa salama muda wote. Nimekuambia Ibilisi ana tabia ya kung'ang'ania kuchukua nafasi au kukalia nafasi. Na kama kuna vitu vinatutesa wengi ni because we are not in our position. Sasa Daniel alitafutiwa sababu ya kushtakiwa na maamidi na manaibu na mawaziri na watu kama hao ambao hawakumjua Mungu. Biblia inasema kwamba wasipate kwa sababu hakuonekana kuwa na hatia yoyote. Maanake Daniel alikuwa mkamilifu katika nafasi yake yeye. Na baadaye ukiona hapo mstari wa 21 na kuendelea, kuna mahali mfalme aliaburu kwamba Mungu atakayeabudiwa peke yake ni Mungu wa Daniel. Bwana asifiwe sana. Na Daniel akapandishwa, akapewa cheo baadaye. Alikuwa mtu mkubwa sana. Why? Because nafasi yake aliitumikia na aliisimamia vizuri. Ukianzia mstari wa 11 na kuendelea sura hiyo hiyo ya 6, utaona Danieli aliposikia kwamba kuna sheria iliwekwa kwamba huyu mtu anamcha Bwana na tunatakiwa kumshtaki kwa sababu mfalme tayari aliazimu mapema kumuinua kwa kumpandisha. Watu wakaona kwa sababu ya kumshtaki hawana sababu isipokuwa kwa Mungu, basi tuweke marufuku siku 30 watu wasimche Mungu mwingine isipokuwa mfalme. Marufuku ilipowekwa, Daniel aliposikia kwamba kuna marufuku imewekwa, akaendelea kuhudhuria mbele za Bwana mara tatu kwa siku. Bwana asifiwe sana. Na akaomba kama ilivyokuwa kawaida yake mara tatu kwa siku. Na baadaye wakamshtaki kwamba huyu mtu amefanya hivi na vile na vile na vile, akatupwa kwenye tundu la simba, lakini Mungu akamtunza Daniel. Na hatima yake ikawa nzuri kwa sababu baadaye aliinuliwa akawa mtu mkubwa. Wale watu wakamheshimu na Mungu wake akaheshimika. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu pia kutambua kwenye nafasi yako ni kwamba nafasi inakulinda dhidi ya uovu. Ukikaa vizuri kwenye nafasi yako, Mungu anakuwa na uwezo wa kulinda wewe dhidi ya uovu. Kuna mambo hayatakupata wewe, na hata akikupata utavuka kwa sababu utakuwa na Bwana. Mtu mkamilifu anayesimama katika nafasi, maana Bwana anakuwa pamoja naye. Na hapo tumeona kwa Danieli hapo alipotupwa kwenye tundu la simba, ukiendelea mstari wa 21 na 22 na kuendelea huko, nini kilitokea? Bwana alimponya Danieli na wale simba wakali. Kwa nini? Kwa sababu Daniel alikuwa hana hatia, alishtakiwa bure, alionewa bure. Kwa hiyo Bwana alimponya. Lakini mtazame Yusufu kwenye Mwanzo 37 alipofukuzwa au aliposhtakiwa na mke wa Potifa kwamba amefanya naye uzinzi, ngali hakufanya, Bwana alimtetea. Hata alipoenda gerezani akawa salama. Ni maombi yangu kwamba na wewe leo Mungu akupe neema, usimame kwenye nafasi yako ili akutetee dhidi ya uovu unaokutana na wewe. Kuna maovu yatakapokukuta, kama utakuwa kwenye nafasi yako sawa sawa, hauna tatizo. Ukisoma kitabu cha Isaya 38, Ezekiel alikuwa amekaribia kufa, habari mbaya zikamwendea kwamba utakufa, lakini Bwana akamponya na kifo, akamwongezea miaka 15 kwa sababu alisimama kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna uovu ambao utakapokuja juu yako wewe, maadamu upo kwenye nafasi yako kama mwombaji, kama mtumishi wa Mungu, Mungu anakulinda na huo uovu. Uovu hautakupata, uharibifu hautakupata, na hata ukija kwako Bwana anakushindia kwa sababu utakuwa katika nafasi yako wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo jingine la muhimu ambalo lina muhimu kwa nini wewe kwenye nafasi yako ni kwamba nafasi inakusaidia kutumikia kusudi. Utakapokuwa kwenye nafasi yako, hapo ndipo utakapoweza kutumikia kusudi la Mungu. Kwa nini uko hai? Kwa nini umezaliwa? Kwa nini umeumbwa? Kwa nini umepata neema ya kuja hapa chuo kikuu, mwanafunzi? Wenzako hawako vyuoni na umesoma nao hawako hapa. Ukitambua nafasi yako vizuri, utaweza kutumikia kusudi uliloitiwa na Mungu. Kama ni kwenye kanisa, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye jamii, utaweza kutumikia kusudi pale tu ambapo utakuwa kwenye nafasi yako wewe. Out of your position, you will never do your responsibility. Hauwezi ukatimiza wajibu wako. Hauwezi ukaishi kwenye purpose. Hauwezi ukatembea kwenye malengo ambayo unatamani kuwa nayo.
Bwana asifiwe sana. Wakina Shadrach na Meshach na Abednego wenzako walitumikia kusudi la Mungu. Mungu amesema usiabudu miungu mingine ila yeye peke yake. Wao walilitumikia hilo kusudi. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7, Paulo anazungumza maneno mazuri sana. Anasema mambo yale yote niliyohesabu kuwa faida kwangu ninahesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo na uzuri usio na kifani. Anaendelea anasema kwamba nimeyahesabu na kuyaona kuwa sawa na mavi ili nimpate Kristo. Kusudi. Paulo alitambua nafasi yake kwamba ili mimi nikae vizuri kuna mambo lazima niyahesabu kuwa hasara. Ili mimi niwe mtumishi wa Mungu kuna vitu lazima niviache. Japokuwa kabla ya hapo hakutumika vizuri, lakini alipotambua kwamba mimi ni mtumishi, alipotambua kwamba nafasi yangu ni kumcha Bwana, kuna mambo Paulo aliyahesabu kuwa ni hasara. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo aliyahesabu kuwa ni hasara. Lakini imagine Ayubu alipojaribiwa, kuanzia sura ya kwanza Ayubu pale alipojaribiwa, akapigwa na majipu, mifugo ikafa, watoto wakafa, wakateketea, wakaisha. Kwa nini Ayubu hakumwacha Mungu? Alafu anakuja kukuambia mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ndivyo mema atakavyofanyaje? Ndivyo mema atakavyokujia. Yaani pamoja na mapito fulani aliyopitia, Ayubu alisimama kwenye kusudi. Aliweza kutumikia kusudi kwa sababu alitambua nafasi yake kwa Mungu. Kwa hiyo ukiwa nje ya nafasi yako wewe, kama mama kwenye familia, kama binti, kama mtoto kwa wazazi, uwe na uhakika kuna namna utashindwa kutumikia kusudi. Bwana asifiwe sana. Hata kama mwanafunzi kuna namna utashindwa kutumikia kusudi la wewe kuwepo hapa. Lakini ukitambua kama mimi ni mwanafunzi, wajibu wangu ni 1 2 3. Mimi ni kijana tena Mkristo, mkesha wowote hautanipita, kwa sababu maadamu nimeumbwa kumcha Bwana na kumtumikia Mungu, ni lazima niende kwa ajili ya Bwana. Semina za utumishi wa Mungu hazitanipita, Morning Glory hazitanipita, ibada zangu za Jumapili na za katikati ya wiki haziwezi zikanipita kizembe. Unaweza kutumikia kusudi pale tu ukitambua kwamba who are you, nafasi yako ni ipi. Bwana asifiwe sana. Ukitambua nafasi utatumikia kusudi la Mungu la wewe kuwepo hai. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mistari ya mwisho kule, Petro anamjibu Yesu. Yesu anaangalia. Ilifika sehemu watu wakakata tamaa, wengine wakarudi nyuma wakamwacha Yesu. Yesu akawatazama wanafunzi wake akawauliza swali gumu kidogo. Je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Petro akamjibu, twende kwa nani Bwana? Wewe unayo maneno ya nini? Ya uzima. Petro alitambua akitoka nje ya Yesu hana maisha, kwa sababu alitambua nafasi yake kwa Yesu ni ya namna gani. Alitambua yeye ni nani kwa Yesu na Yesu ni nani kwake. Alitambua wajibu wake kwa Yesu. Kwa hiyo alikuwa na uhakika kwamba atakapomwacha Yesu maisha yake atakuwa ameishia hapo, hawezi kuupata uzima tena. Halo? Kuna vitu hutavipata mpaka ukae kwenye nafasi yako.
Amen.
Na nina uhakika ukikaa kwenye nafasi yako utamuona Mungu. Yaani kuna mambo hata pengine hutayaomba. Kwenye Waefeso 3:20 anasema maneno magumu kidogo, kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo. Kwa kumbe kuna mambo unayawaza na kuna mambo huyaombi, lakini Bwana anayafanya. Sasa atukuzwe huyo, lakini ukiwa kwenye nafasi yako wewe. Bwana asifiwe sana. Shangaa sana Mkristo, tumekuwa watu wa kawaida sana siku hizi, lakini sio wewe, labda jirani yako. Yaani kuna mambo fulani tunaona kama vile yani sio ya kwetu, hayatuhusu. Ukisikia mkesha, wataenda praise and worship, wataenda wana maombi, na wewe ni nani? Ukisikia ibada semina tatu za siku tatu mfululizo, unatafuta kisababu, hawajawahi kuniambia, nilikuwa nimesha seti ratiba yangu. Kwa hiyo saidia kumuuliza jirani yako, kwa hiyo unatoka nje ya kusudi kwa sababu ya ratiba zako. Ni vile tu hujatambua nafasi yako vizuri. Usingetoka nje ya kusudi, usingetoka nje ya nafasi yako wewe, tena ungefanya kwa uaminifu mkubwa sana. Na kama umetambua basi hujaamua kuitumikia nafasi yako. Ukiitumikia vizuri nafasi yako, hakuna kusudi la Mungu litakalo kupita ambalo limepangwa kulitimiza wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kwenye nafasi zetu tunapata kibali cha kufanya mambo. Within our position is where we get favor of doing things. Ukiwa kwenye nafasi yako, kibali kinakuwa kwako. Ukiwa unatembea vizuri kwenye nafasi yako, automatically wewe utapata kibali. Kitabu cha Esther sura ya 2 mistari ile wa kwanza na kuendelea, Esther alipata kibali mbele ya mfalme. Kwa nini alipata kibali? Alikuwa mtiifu kwa Mungu na kwa mjomba wake Mordekai aliyemlea. Alitambua mimi ni mtoto hapa, lazima nikae kama mtoto. Sasa kuna watu wakienda kwao, wanafunzi, Bwana asifiwe. Kuna watu wakienda kwao wanataka awe mama awe baba yeye. Kwa usiposimama kwenye nafasi yako vizuri, unaweza ukafanya vitu vya ajabu sana, ukashindwa kutumikia kusudi. Lakini ukiwa kwenye nafasi yako utatumikia kusudi. Labda tu nikuambie kwa haraka sana vitu vitatu ambavyo vitakufanya ukae kwenye nafasi yako vizuri, uitambue na uitumikie nafasi yako. Cha kwanza ni kusoma neno la Mungu. Daudi anasema kwamba neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Ukilishika neno la Mungu litakufundisha. Zaburi 32:8, nitakufundisha na kukushauri njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo neno la Mungu litakufundisha kwamba ukaeje, utembee vipi, ubehave vipi. Neno la Mungu linahimiza kuomba. Ukisikia maombi kwako haikupi shida, kwa sababu unajua neno linasema hivi. Neno la Mungu linakushape, linakujengea hofu ya Mungu. Ukitembea unatembea kama Mkristo, ukiomba unaomba kama Mkristo. Jambo la pili la muhimu ni maombi. Huwezi kutambua nafasi bila kuwa muombaji. Huwezi kutumikia nafasi bila kuwa muombaji. Kama ni mwanafunzi huwezi kutembea vizuri katika masomo yako bila kuomba. Kama ni Mkristo, ni baba, ni mama, huwezi ukasimama ukatekeleza wajibu wako kama Mkristo kama wewe huombi. Tatizo ni hatuombi. Tunaomba nyakati za shida tu. Sasa Bwana nisaidie nivuke hapa. Ulisema nitakuwa kichwa, umekaa kwenye nafasi. Maombi yanakushape, unafahamu wewe ni nani mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ukiomba bila neno ni hasara tu. Because you must know the word of God. Lazima usome neno, ujifunze neno. Neno la Kristo ni taa na mwanga wa njia zangu. Daudi amekiri hivyo kwenye Zaburi ya 119 105. Anakiri kwamba neno la Kristo ni mwanga na njia wa njia zake. Wale vijana walifahamu neno, akina Shadrach na Meshach walifahamu neno, wakitumikia miungu ni dhambi. Jambo la mwisho, jifunze kwa wengine, learn from others. Kama hata basi umeshindwa kujifunza neno, umeshindwa na kuomba, jifunze kwa wenzako wanavaaje wakija ibadani. Jifunze mabinti wenzako kwa nini hawaendi disco, wanamcha Mungu. Jifunze wazazi wengine wanaleaje watoto wao katika njia impendezao Mungu. Jifunze, kuna watu wanafunga, kwa nini wewe usifunge? Wewe una shida gani? Paulo amesema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 na kuendelea, mambo yote yaliyo ya haki, yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yaliyo mema yatafakarini hayo. Akaongeza, mambo yote mlioyasikia na kuyapokea kutoka kwangu, mliosikia na kuyajifunza kwangu, yatafakarini hayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jifunze. Jifunze kwa kina Yusufu, kwa kina Daniel. Naomba usimame. Mungu akikupa neema ya kujifunza vizuri, jifunze utumikie nafasi yako. Ni hasara sana kuishi bila kutumikia nafasi uliopewa na Mungu. Umepewa ofisi, tumikia vizuri. Umepewa familia, umepewa nafasi ya kusoma, nafasi ya kumcha Bwana, ni kiongozi mahali fulani, ili utumikie vizuri. Learn from others. But be careful once you are learning. Sio kila kitu unajifunza. Bwana asifiwe sana. Niruhusu nimshukuru Mungu. Lakini kama kuna kitu nakuomba kijana uliyeko hapa, this is a very blessed place. Sina muda wa kushuhudia, lakini ninapafurahia sana mahali hapa. Kama kuna kitu nakifurahia hapa chuoni ni ibada kama hizi, malezi ya CCT Chaplaincy kwa vijana. Ukipata neema ya kuyashika vizuri hayo, nina uhakika utatoka hapo ukiwa mtu wa maana kitaaluma na kiroho. Mungu akupe hiyo neema kijana, kuona hizi fursa za kiroho na uzitumikie vizuri. Utafahamu hilo ukikaa kwenye nafasi yako. Mikesha, semina, kuna vitu havifai kukupita wewe Bwana. Na nina uhakika hautopata sehemu nyingine isipokuwa hapa. Ndio maana Bwana ameruhusu kuwepo hapa. Sasa ukisikia mkesha una kichwa kinauma, unapata dharura. Ukisikia semina unapata sababu nyingi nyingi. Mungu akupe neema ya kutambua kwamba huu ni wakati ambao unapaswa kuifahamu nafasi na kuitumikia nafasi yako kama kijana. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mtoshelevu, mwingi wa neema na rehema. Ninakutukuza, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Asante vile ambavyo Bwana umenitumia kwa namna ya ajabu kusema na watu wako hawa. Asante kwa sababu najua wawili, watatu, wanne, watano walioko mahali hapo waliodhamiria jambo wamejifunza kitu. Ninakutukuza kwa ajili ya mabinti na vijana wa kiume walioko hapa. Asante hata kwa ajili ya wazazi walioko hapa, Mfalme mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu zaidi yangu. Kwa hiyo utawafundisha kufahamu na kutumikia nafasi zao siku hata siku. Neema yako Bwana itembee nao. Walioibiwa nafasi zao warejeshewe.
Walio katika masikitiko, katika magumu, katika changamoto, Bwana wape tu neema ya kutambua na kuishi katika nafasi zao. Nina uhakika watakapofanya hivyo watakuwa pamoja na wewe, nawe Mungu mwaminifu utakuwa pamoja nao. Neema kwa Bwana iwatunze, iwastawishe watu hawa, ili uishe kanisa, mfalme mwaminifu, litambue nafasi yake katika wewe, nalo likae katika kutumikia na kulisifu jina lako siku zote za maisha yake. Ninaomba mfalme mwaminifu, mimi nipungue sana, nipungue kabisa. Kanisa hili likuone wewe, lisinione mimi. Maneno haya yakakae ndani ya mioyo yao, yakazae mbegu njema. Zaidi sana uongezeke ndani yao Bwana, na neema yako ipitao fahamu zote ikawatunze na kuwahifadhi na kuwajulisha nafasi zao, ili sifa na utukufu zibaki kwako. Heshima, utukufu, adhama na enzi na kurudishia peke yako Bwana, kwa sababu unastahili. Sisi tupungue, wewe uongezeke. Asante kwa sababu umesikia kuomba kwetu. Amen. Unaweza kumshangilia Yesu.
Mimi nipungue, we mimi nipungue, uwe uniongezeke. Nyanyua mikono yako juu, uonge mimi nipungue, wewe Amen. Ukiwa umenyanyua mikono, natamka neno kwako. Mungu wa majeshi, tumesikia neno lako, umelileta kwetu bila kuchagua liende kwa nani. Wewe Mungu umekusudia neno hili litufikie, kutambua na kusimama katika nafasi zetu. Katika jina la Yesu, umsaidie baba huyu, mama huyu, mwanafunzi huyu, lecturer, mfanyabiashara, mwanandoa aliye katika mahusiano, katika jina la Yesu. Hata huyu ambaye ni mgonjwa, hata huyu ambaye anasumbukia school fees, hata huyu ambaye ana changamoto za kifamilia, Bwana Yesu mpe neema ya kutambua nafasi aliyo nayo, na ikiwa nafasi hiyo ibilisi ameinyakua, kwa mamlaka ya jina la Yesu, adui uliyemnyanyua, uliyemchukua, uliyemmeza mtu huyu, umwachie afya yake, kusudi la Mungu, biashara na kila kitu katika maisha yake. Damu ya Yesu inene mema. Asante Kristo, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mbariki mtumishi wako Molel aliyeleta neno hili. Hatuna sababu ya kutoa sababu kwamba sikusikia. Bwana umetusikizisha. Tunakubariki na kukuinua katika jina la Yesu. Amen. Uketi mahali ulipo.